Maonyesho ya kanda ya mashariki ya Nane Nane, sisi tuna malengo mawili yanayosimama. Moja ni kwamba kuyafanya haya maonyesho yawe maonyesho bora kuliko maonyesho mengine yote yanayofanyika kwenye kanda zingine zozote Tanzania. Na sisi tunaamini kwamba hilo lengo tunalifikia, lengo la kwanza. Lakini lengo la pili ni kuhakikisha kwamba kila mwaka tunafanya bora zaidi kuliko mwaka mwingine. Kwa hiyo hatutosheki na mafanikio ya mwaka mmoja, tunataka kila mwaka tuwe tuna vitu vizuri zaidi. Na pale ambapo tunajikwaa mara moja tunafanya jitihada ya kujirekebisha. Kwa hiyo leo nimepata fursa ya kuangalia yote. Nimeona biashara ya mashine za kilimo, nimeona biashara ya pembejeo za kilimo, wauzaji wa mbolea, pembejeo, madawa. Tumeona uzalishaji wenyewe wa kilimo na bidhaa zake kwenye mazao ya chakula na mazao ya biashara. Nimefurahiwa sana kwenda bodi ya korosho na bodi ya pamba na TOSCI ambao ni wadhibiti wa ubora wa mbegu na TFRA ambao ni wadhibiti wa ubora wa mbolea. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba sisi kwenye mashindano yetu ya kanda haya ya mashariki kila mwaka tuna wadau wote wa kilimo wakishiriki, na leo nashukuru nimepata bahati ya kuwapitia wadau wote wa kilimo. Lakini pia nimefurahiwa sana kwamba nimepata bahati ya kwenda kuwaona wajasiriamali wa aina mbalimbali wa mkoa wa Morogoro, lakini na wanaotoka nje ya Morogoro wanaokuja kufanya biashara ya bidhaa zao. Leo ni siku ya Jumatatu, hapa katikati ya wiki hatutarajii kuwa na wateja wengi, wengi wametoka kazini, lakini tunaamini kwamba siku za weekend kuanzia Ijumaa jioni, Jumamosi, Jumapili, maonesho haya yatapata watu wengi sana. Na kwa hiyo wito wangu ni ule ule wa kuwaomba pia wajasiriamali nao waje kuunga mkono haya tunayoyaona. Nimefurahiwa sana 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 na watu ambao wamekuja kuonesha shughuli zao za kilimo kwa maana ya kwenye vipando. Hapa tuko jeshi la magereza. Jeshi la magereza halijawahi kumwacha mtu salama. Kwa hiyo wao, kusema ule ukweli wa Mungu kabisa, mimi nimeshiriki kwenye Nane Nane nyingi, karibu zote nafikiri. Ya. Kila tunachoonesha hapa kwenye Nane Nane tunataka tutoke hapa tuende site baada ya Nane Nane tukakiona. Na hilo ndio wito wangu kwa wadau wote ambao tunashiriki hapa, hata kule kwenye halmashauri unakwenda unakuta labda halmashauri ya Mkuranga imeweka bidhaa pale za kilimo za ajabu kabisa, lakini mimi mwenyewe nikienda Mkuranga sizioni. Lakini kwenye Nane Nane unafanya. Halmashauri ya Mlimba sijui vitu vya ajabu, ukienda pale mambo mazuri kabisa, lakini ukienda Mlimba yenyewe huvioni vya kutosha. Sasa hapa tunafanya mambo mawili. Kwanza tunakusanya ujuzi, pili tunaonesha ujuzi tuliokusanya, lakini la tatu lazima tufike hatua sasa kwamba zawadi pia zitakwenda kwa watu, washindi watapangwa kwa namna ambavyo hapa wameonesha, lakini na huko site wameonesha.